Ukisema neno nasi twafarijika Yesu. Ukisema neno nasi tunaokolewa Baba. Nikikumbuka Baba ulifanya njia pasipo na njia Baba. Nakumbuka uliongea na Elia kupitia moto Baba yangu wewe. Na ndio maana sisi tuko mahali hapa Baba. Baba, sema neno. Ikikuwa ni kwenye maombi, sema na sisi Baba. Baba, sema neno. Ikikuwa ni kwenye neno lako Baba, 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 sema neno. Baba, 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 sema neno. Baba, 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 sema neno. Ukisema neno nasi twafarijika Yesu. Ukisema neno yetu ya leo tutabarikiwa, tutafunguliwa Baba. Oh, Baba, Baba, sema neno. Ukisema neno nasi twafarijika. Ukisema neno nasi tutaokolewa. Oh.
Amen, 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 amen. Patia mtu Bwana makofi na vigelegele. Ongeza tu makofi na vigelegele. Makofi yako ingali chini, ongeza makofi na vigelegele. Makofi yako ingali chini, ongeza makofi na vigelegele. Sikia, mwaka huu ni wa neema. Ambia jirani yako mwaka huu ni wa neema. Mwambie jirani yako mwaka huu ni wa neema. Natangaza neema ikuogote mahali kwenye walikutupa. Nasema neema ikuogote mahali kwenye ulitupwa. Maandiko yangu nasema ya kwamba Yona akaambia watu wamtupe. Kwa nini Yona ambie watu wamtupe? Yona alijua kwamba anayesaidiwa na Mungu ni mtu mwenye anatupwa. Wakati alitupwa ilibidi Mungu alete samaki mumeze ili mtapike. Na wewe labda ulitupwa na jirani zako, ulitupwa na ndugu zako. Mchana wa leo tunatangaza Mungu akuokote kwa jina la Yesu. Mungu akuokote kwa jina la Yesu. Nasema neema ikuokote kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naamini mtabarikiwa. Salimia tu jirani yako, mwambie uko wa baraka kwako. Mwambie nafurahi kwa karibu yako. Mwambie nafurahi kwa karibu yako. Lakini ujiheshimie. Amen. So tunashukuru Mungu kwa muda huu. Tunatamani kuingia kwa somo hili kwa dakika chache, kwa maana muda wetu unaenda sana. Tuko na somo zuri ambalo imesema kwa ajili ya upendo. Na ukilifuata vizuri labda tutafanya dakika 25 ama ngapi tutakuwa tumemaliza. Amen, amen. Tunafungua kitabu ya Warumi 5:8. Mwingine msomaji anafungua kitabu ya Yohana 13:34 35. Mwingine anasoma Yohana 3:16. Tunasoma mara moja ili tushuke mara moja. Warumi 5:8, Yohana 13.
Warumi 5:8.
Yes.
Biblia inasema hivi, tuwima kwa kuheshimu neno la Mungu. Bali Mungu aonyesha upendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Amen.
Yohana 13:34 35. Yes.
Amri mpya ninawapa, mpendane.
Amri mpya ninawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi.
Nanyi mpendane hivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amina.
3:16 Yohana, tunamalizia hapo 3:16. Unasoma A yake peke yake.
Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yes, tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunashukuru baraza na wazee kutupanga siku ya leo ni kwamba tuzungumze maneno ya Mungu. Na tuko na somo ambalo nasema upendo. Na wahubiri ambao wametangulia wamegawa somo hili vizuri na imekuwa baraka sana. Tunaamini pia siku ya leo kuna ile Mungu atazungumza kwa ajili yako na kuna ile ambayo labda Mungu ameandaa kwako na kwangu. Amen, amen. Upendo. Kuna tofauti kati ya upendo na kufurahia ama kuvutiwa. Anayefurahia ama anayevutiwa ni mtu mwenye anaangalia kitu fulani kwa mtu ambaye amevutiwa ama kwa kitu kile amevutiwa nacho. Na kitu cha ni kwamba katika kuvutiwa ama kuvutia ama kufurahia kuna kitu ambacho kinafichwa ndani ambacho kinaitwa emotion. Na hii emotion inafichwa na vitu viwili. Panaweza kuwa kufurahia kuzuri na kufurahia kubaya. Lakini kinachonibariki ni kwamba upendo wa Mungu hauanzi na emotion. Upendo wa Mungu unaanza na decision, uamuzi. Na ndio maana Mungu anatuamua, anatukomandi ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. So kuna command na decision. Decision inatokana na wewe. Na ndio maana ukinielewa utaelewa kwamba Kaini na Abeli walizaliwa watoto wawili na walikuwa ndani ya bustani. Wakati walikuwa ndani ya bustani, maandiko yanasema ndani ya bustani hapakukuwa TV yoyote, hapakukuwa elimu yoyote. Walipata mafundisho kutoka kwa mama yao na baba yao. Kama ni njia ya kimungu walipata kwa baba yao na mama yao. Lakini kinachonishangaza ni hiki, pakatokea mtu mmoja ambaye anaitwa Kaini, anachukia ndugu yake. Uamuzi. Kwa hiyo kupenda mtu ni uamuzi. Maandiko yanasema Rebeka anabeba mimba na alikuwa na watoto wawili. Baba yangu anasema watoto wakaanza kupigana vita na wako mtumbo. Swali yangu ni, walikuwa wote ndani ya tumbo na ni mapasa. Vita ilitoka wapi? Ukielewa vizuri, umoja aliamua kuchukia mwenzake. Sasa upendo wa Biblia hauanzi na kufurahia. Hakuna kitu yoyote yenye wewe na mimi tulifurahisha Mungu juu atuokoe. Mimi na wewe tulistahili kuzimu, tulistahili sida, tulistahili magonjwa, tulistahili kila kitu, lakini Mungu akatupenda. Mungu akaamua kutupenda. Uamuzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana maandiko nasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ya kwanza yenyewe inaanza pale ni neno. Aliupenda, lakini neno haikuwa na nguvu wakati haikushindikizwa na tendo. Mungu alijua kwamba neno yangu ikuwe na nguvu ni lazima nishindikize na tendo. Alipenda kwanza ulimwengu kisha akatoa. Aliamua kupenda kisha akatoa. Maandiko yanasema Adamu alipokosa, anaumba Adamu, Mungu anaamua atoke mbinguni, anakamata matope, anaumba mwanadamu. Na wakati aliumba mwanadamu akaitika aguse matope. Na alipogusa matope mwanadamu akakosa. Lakini mwanadamu alipokosa, upendo wa Mungu hakuishia pale. Alikamata kondoo akachinja peke yake, akaenda kuvika wale mwanadamu. Ndio maana nasikia nikwambie upendo wa Mungu hatuwezi linganisha na upendo wowote mdunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa katika upendo wa Mungu kuna vitu viwili vinashindikiza upendo wa Mungu. Kitu ya kwanza ni responsibility na kitu ya pili ni sacrifice. Na utaelewa kwamba katika upendo wa Mungu kuna kitu ambacho kilikuwa kinajificha faida ama faida kwa mwanadamu. Na hii faida kwa mwanadamu alipata pale kwenye alisacrifice. Njoo hapa tunasoma aliupenda ulimwengu kisha akamtoa. Nataka nikuonyeshe aina tatu ya upendo ambayo nimeiona duniani, alafu tukazie upendo wa mwisho. Upendo wa mwisho tukazie upendo wa Mungu. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo wa kwanza ambao tumeona ndani ya dunia ni upendo wa huruma. Upendo wa huruma. Sikia nikwambie, ukipenda mtu kwa ajili ya huruma, siku huruma itaisha, utamwacha. Ukipenda mtu kwa ajili ya kumhurumia, acha nirudilie, siku huruma itaisha, utamwacha ama atakuacha. Inawezekana upende mtu tu ana kitu labda na unamhurumia, labda iko anateseka kwao, nimchukue, lakini siku huruma itatoka ndani ya moyo wako, utamwacha bila kuambiliwa. Na hii ni upendo wenyewe inasumbua watu sana. Wengine wanafikiria ni upendo wa kweli, kumbe ni upendo wa huruma. Upendo yote ya huruma haiendaki mahali, ni upendo ya muda. Labda ulimhurumia mseason fulani, wakati season ya huruma itaisha, utamchukia zaidi ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo wa pili ni upendo wa vitu. Sema upendo wa vitu. Upendo wa vitu. Anayekupenda kwa ajili ya vitu, siku vitu vitaisha, ama siku atapata vitu kwako, anaweza kuacha, na kama hakupata anaweza kuacha. Kwa sababu kama hakupata vitu kwako, atakuwa hajatimiza lengo yake, na kama alipata vitu kwako, alitimiza lengo na anakuacha. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo ya vitu ni upendo wenyewe imeua, ni upendo wenyewe imeumiza, ni upendo ambao imetia watu leo wamekuwa maadui. Upendo ya vitu.
Msingi yako kwa ajili ya vitu. Upende mtu kwa ajili ya vitu, hakutakuwa upendo wa kweli yenye itakuwa pale. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo ya tatu ni upendo wa kulazimisha ama ya kulazimishwa. Sikia nikwambie, kupendewa na mtu haiko nguvu yako. Kupendewa na mtu haiko uforo yako. Lakini kupendewa na mtu ni kutaka yake. Anayekupenda anataka kukupenda bila sababu, na anayekuchukia anataka kukuchukia bila sababu. Sasa ukipenda ukazekaze upendo, ujilazimishe lazimishe sana. Kuna siku nilisema ku TikTok ya kwamba kibali ni kukubalika bila kutumia nguvu yoyote. Ndio maana ya kibali. Sasa leo tuko tunaona watu wanajikazakaza kwa watu. Ndio maana watu wanaumia sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna kitu yenyewe unapaswa omba mdunia, niombe kibali. Sikia nikwambie, kibali inashinda pesa, kibali inashinda kazi, kibali inashinda kila kitu. Amen. Bwana asifiwe. Narudilia kusema hivi, kibali inashinda pesa, inashinda kazi, inashinda kila kitu. Ukikuwa na kibali utakubalika kila mahali. Ukikuwa na kibali utaitika kila mahali. Sikia nikwambie, haina haja ya kujilazimisha kwa mtu mwenye akupende. Yesu anasema nawapenda wale wanipendao. Yaani kumpenda mtu mwenye anakuchukia ni kushinda Mungu upendo. Bwana asifiwe sana. Haiko mie, ni maandiko. Nawapenda wale, turudie, nawapenda wale wanipenda. Kama Yesu anawapenda wale, sie sasa. Amen, amen. So ukipenda kuchukiaye unashinda Mungu upendo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ongeza amena, tuongee kitu hapa. Sijani waambie wadada wenyewe mko hapo. Haina pesa kutia makeup tu kubalika kwa garso. Garso mwenyewe anakupenda hata kama kujilazimisha, atakupenda tu. Haina pesa wenye matiriki wake tena mafosete ya bongo, mataa ya uongo. Sikia, kama sio kukupenda acha kupenda. Acha upige mashindano, acha utie nini. Kama hata sio kupenda acha kupenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema Esther. Sikia, Esther haiko makeup ndio ilimpatia kibali. Lakini ni neema ya Mungu yenyewe ilikuwa juu yake. Sikia, tafuta neema na kibali, watu watakutafuta. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wadada, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una taye, itika sina taye, mwili wangu ni kugonga. Mwambie Bwana nisaidie neema na kibali ili nikubalike kwa watu. Haina kuweza kujilazimisha lazimisha au na kitu nyuma leo sogeza sogeza nyuma, sijui nafanya nini. Tafuta kibali na neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leta amena tuongee kitu hapa. Sikia, hatuna haja kujilazimisha kwa watu. Sema Baba, nipatie kibali. Sema Baba, nipatie kibali. Sikia nikwambie, kibali haiko kufanya mashipa mfupi na kuacha yote wazi, tunafikiri utapendewa. Sikia nikwambie, wakati unaacha yote wazi barabara, watasema huyu akili yake haiko sawa. Juu mtu mzima mwenyewe anaenea wote cha makosa wazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sana. Najua kwa Afrika lakini njoo kweli. Ambia jirani yako acha kujikazakaza kwa watu. Mwambie acha kujikazakaza kwa watu, sikia. Asiyekupenda achana naye, wewe jiunge na neema ya Golgotha. Maana Bwana ndiye kuna upendo wa kweli. Upendo yote hii ni upendo wa unafiki. Upendo wa unafiki. Upendo wa unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa unafiki, upendo ya wivu. Upendo ya chuki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ya chuki, unajua mwenyewe kuna chuki na wewe. Nikupatie tabia za mtu wa chuki. Nikupatie tabia za mtu wa chuki. Tabia ya kwanza ya mtu wa chuki. Wakati unavaa vizuri, anakuwa anajitahidi hata kama ana pesa aende akope naye aende atengeneze ile nguo ile yako yenyewe ulivaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unavuma vuma sana naye anajitahidi ni heri afanye vitu vingine naye avume sawa. Unaelewa mtu kuna wivu. Lakini kinachonibariki upendo wa Mungu ni wa kweli, ambao si wa urafiki. Haleluya. Acha kujikazakaza kwa watu. Upendo ya mwisho. Hii ni upendo wa mwisho na tunamaliza. Bwana asifiwe sana. Upendo wa mwisho na tunamaliza. Upendo ya bila sababu. Upendo ya bila, hii ni upendo ya Mungu peke yake. Sikia nikwambie. Anayekupenda kwa ajili ya sababu fulani. Nilikuwa niko naongea na Papa Steve siku moja nikamwambia hivi. Tulikuwa tunaongea na Papa Rene pia. Nikasema hivi. Kuna mahali kwenye walinifundisha wakaniambia hivi. Ukipenda fie kwa ajili ya muonekano mzuri, iko na tai mzuri, iko sawa, siku atazaa mwili inaweza pwaya. Na unasema ni nani mwenyewe alinituma nimuoe? Lakini ukimpenda bila sababu, hata siku mwili itapwaya, utajua tu kuna upendo bila sababu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia hivi. Ukipendwa bila sababu, dada mwenyewe uko hapa, bacho kudanganya. Amen, amen. Wewe nikupendea sura, sikia. Siku ile sura itashuka, siku utazala watakuacha. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Anayekupenda na sababu atakuacha na sababu. Narudia kusema hivi, anayekupenda na sababu atakuacha. Sikia, siku utagonjwa magonjwa ya kupooza na toka Lukonda mkitanda, wanako anakamata tocha na kupiga msura, anasema wangelikufa sasa. Nadanganya. Kitu kibaya ni kwamba watu sawa wale wakufa haraka. Tunashtuka usiku ona analamuka na kuambia sheria unasema haya na lukonde kunatoka. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Upendo wa bila, sikia, hii upendo utaipata mahali kwingine, utaipata kwa Mungu peke yake. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hapakuwa sababu yenyewe Mungu alituma atupende. Maandiko yanasema kwamba eti alitoa Yesu akakufa msalabani. Alikufa bila sababu. Sikia, Mungu angehesabu maovu yako, ndio Zaburi inasema. Angehesabu maovu yako na yangu, nani angesimama? Niko nashangaa baba anasema siku na mafia wengine, uniambie pesa yako. Mungu angesabia yako wewe ungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wadada mwache kudanganyiwa. Wewe ndio kumwambia ile garso atakuacha. Wewe ni mtu waka mimba 50. Wewe ni mtu waka mimba hivi. Ni mzuri, ni vizuri, lakini atasema onyesha tu mimba 50 siwezi endelea naye. Moyo hii ni moyo ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe niambie tu vyote sawa. Atakwambia vyote lakini kesho atakuacha. Sikia nikwambie. Kwa naambia Mungu maisha yako yote akupatie mtu mmoja atakupenda vile uko. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Sikia. Kwa ingia maombi, ambie Mungu, Nisaidie nipatie mtu wa kunipenda jinsi niko. Maana ukukupenda na sababu atakuacha na sababu. Tuingie katika maandiko tumalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikia sasa nikwambie. Upendo wa Mungu ni upendo wenye hauna condition. Ni upendo wenye alitupenda bila condition yoyote. Na sikia maandiko nasema ya kwamba hapa tumesoma kwa andiko la muziki, eti mpendane nyinyi kwa nyinyi. Nimetafuta kitu kimoja pale ndani. Kwa nini Yesu ambie mitume mpendane nyinyi kwa nyinyi? Na alikuwa nao pamoja, na alikuwa nao kila siku, na alikuwa anaishi nao. Na tena maandiko yanaongezea kusema ya kwamba amri mpya nawapa ni upendo. Yaani inamaanisha ya kwamba kuna kitu kenye kilikuwa kinakosekana kwao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana mengine ilikuwa, lakini palikuwa upungufu ya upendo. Na ndio maandiko yanatucommand upende jirani yako kama jinsi unavyojipenda. Yaani shahidi wa kwanza wenye Mungu alitia dunia mwenye atakushuhudia ni jirani yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shahidi wa kwanza mwenye Mungu alitia wa kukushuhudia ni jirani yako. Penda jirani yako kama unavyojipenda. Swali yangu ni watu wangapi wenye walishaka kula na wanakukumbuka mu maombi, wanasema leo nilikula juu ya fulani? Ni wangapi? Kwa maana sisi Mungu alitupenda bila sababu yoyote. Lakini leo upendo ya leo inakuwa kuangaliana, alifanya hivi. Watu wangapi walishasoma shule juu yako na wanaingia mu maombi waseme leo napasha ombea mama fulani, napasha ombea baba fulani ama mtu fulani? Watu wangapi? Chama mzee Zerela anasema kuna watu kuna roho mbaya mpaka wanachoma mpaka ile pepa ya unga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Watu wangapi? Mungu angehesabia maovu yako ungesimama ama ningesimama? Alitupenda bila sababu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, dunia iko na kila kitu, lakini dunia inakosa kitu kinaitwa upendo. Na ndio maana kuna leo watu wanauana, ndio maana kuna leo watu hawana huruma, kwa sababu kunakosekana kitu kinaitwa upendo. Aliyekuwa na upendo na ndugu yake hawezi kubali kumteta. Aliyekuwa na upendo kwa mtu mwingine, wakati utasikia wako unamsema, utatoka pale kwenye uko unamsema, kwa sababu utakosa amani. Unasema huyu nampenda kama gesi najipenda. Ni mchezo leo unakosekana kwa sababu kuna kitu kimekosekana ndani ya kanisa, upendo. Na ndio maana Yesu akamwambia mitume, pendaneni ninyi kwa nyinyi. Swali yangu ni, mtu mwenyewe unaingia naye mkanisa, unaomba naye pamoja, unaimba naye pamoja, unafanya kila kitu pamoja, huwa uko na moyo gani kwake? Adui ya mchungaji leo ni mchungaji mwingine, adui ya mwinjilisti mwinjilisti mwingine, adui ya mwimbaji mwimbaji mwingine. Chuki imeingia mkanisa na upendo umetoweka. Na ndio maana tunaweza tafuta uwepo wa Mungu kumbali, sababu roho ya upendo haiko ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa ndugu zetu wengine ambao tutawataja, wale watoto wa mama mdogo, Wako na upendo ambao si ya kawaida. Watu wa kwanza kufanya mabaya ni wao. Wazinifu wa kwanza ni washehe. Yaani watu wenyewe wanauana ni wao. Lakini hakuna siku yenyewe utasikia shehe anapublie shehe mwenzake. Lakini leo Mkristo akisikia Mkristo mwenzake alifanya kitu, njoo wa kwanza kufanya publication Facebook. Roho mbaya, chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tutafute upendo wa kwanza. Penda nini? Nini kwa nini? Wa kwanza kuchafua mwenzake ni Mkristo mwingine. Charge na information. Wakikifuata dada mkanisa hiyo ndio wa kwanza kwenda kuadibisha mwenzake CV. Unajua yule dada unamjua vizuri, uulize kwanza. Na kuona unaingia mwele nyumba, uulize kwanza. Roho mbaya. Sikia nikwambie, sasa hata kama ulikuwa na chuki na mtu mwenyewe Mungu anapenda, chuki yako haitabadilisha upendo wa Mungu kwa maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautachukia mtu mwenyewe anapendwa na Mungu. Hautachukia mtu mwenyewe anapendwa na Baba. Hata umharibishie reputation. Sikia nikwambie, maandiko yanasema wakaharibishia Yusufu reputation, lakini wakashindwa kujua kwamba iko chini ya upendo ya Mungu. Chuki. Na imepoteza upendo ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi kuna mwenye tu kuna roho ya chuki, anaona kisi mwingine alivala mzuri, anaona roho inaluma mbaya. Sasa kama roho inaluma na Yesu upendeze. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifanya harusi wewe hivyo unajiona, na bado utatoboka roho hii mwaka. Utatoboka roho hii mwaka, utagonjwa tension, watakutia madripu kwa sababu neema ya Mungu iko hii mwaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Neema iko na inafanya kazi. Hautazuia kitu kenye Mungu anapanga kwa maisha ya mtu mwenye Mungu anapenda. Haleluya. Sikia, tukitaka tujenge kanisa na kanisa isimame, tuingize upendo ya bila sababu. Amen, amen. Leo nakuwa kuangaliana alifanya ni kwa sababu tuko na upendo ya masababu. Wacha nimalizie na kusema hivi. Ukiamua kuingia katika upendo hii ya bila sababu, kuna vitu vya kipekee Mungu atafanya leo kwa maisha yako. Amen, amen. Narudia. Ukiamua kuingia kwa upendo hii ya bila sababu, kuna kitu kipya Mungu atafanya leo kwa maisha yako. Maandiko yangu nasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee. Kinachonibariki ni hiki, alimtoa mwana wa pekee, na atakayekuwa na upendo hii atakuwa na vitu vya kipekee, atakuwa na magari ya kipekee, atakuwa na manyumba ya kipekee, atakuwa na ndoa ya kipekee, atakuwa na utajiri ya kipekee, atakuwa na jina ya kipekee, atajulikana kipekee kwa sababu uko na upendo ya bila sababu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Ambia jirani yako kuwa na upendo wa kipekee. Kuwa na upendo wa bila sababu. Najua injili itakuumiza, ni inaingia vibaya sana vile mkuki, lakini chuki ambayo uko nayo itakuumiza roho. Amen, amen. Chuki ambayo uko nayo ndani ya moyo itakuumiza roho. Maandiko yanasema Yesu alikufa kwa msalaba juu yetu, na hiyo ilikuwa ni ishara ya upendo ambayo Mungu alionyesha kwetu. Ishara gani ya upendo wewe unaionyesha kwa ndugu yako ama kwa jirani yako? Ni ishara gani? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Ni upendo gani ambao uko nayo? Ni kitu gani ambacho unachumbia ndani ya moyo wako? Waimbaji wangepita wangekupatia wimbo. Kwa maana tunatamani kuingia katika hatua nyingine. Ni upendo gani ambao uko nayo? Ni upendo bila sababu ama ni upendo gani? Hii upendo bila sababu ndio ituunganisha, ukaunganisha Warundi, Wakongomani, kila kabila. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikufa kwa msalaba na akatuunganisha sisi sote. Lakini leo kabila imekuwa kwa sababu tunaanza kuangaliana katika sura. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anaambia Nuhu, ambia kila nyama aingie msafina. Na maandiko yangu yanasema ya kwamba chui akajikuta ndani ya safina, simba akajikuta ndani ya safina, mbuzi akajikuta ndani ya safina. Lakini kinachonibariki ni hiki: Nuhu akawaambia chakula mtakula hapa ndani ni majani. Mtafsiri nyingine,
Unapita
labda chui mmoja angesema si mbuzi ni nyama yangu, lakini tayari jinsi walikuwa msafina, kila mtu akaanza kuona mwenzake sasa vile ni mwingine.
upendo kwangu Yesu unapita wanadamu.
Sikia, simba ikaanza kuona mbuzi sasa yeye, na hata kama simba ilikuwa haitaki, lakini palikuwa decision ambayo ilikuwa pale, mtakula majani. Ukatale uitike ndani ya kanisa, Mungu anatulazimisha kupendana. Sikia, anatulazimisha, ni command. Hiyo ni lazima. Karibu mchungaji, karibu. Karibu hapo.
Tunataka tualike upendo wa Mungu. Upendo ni ufunguo ambaye Mungu duniani. Upendo unalazimisha Mungu kufunika hata utukufu wake. Upendo unalazimisha Mungu kufungua bahari ya Shamu mbele ya wana wa Israeli. Upendo unalazimisha Mungu kutoa ukali wa moto. Leo tunataka tualike upendo wa Mungu kwa maisha. Hii upendo wa Mungu nenda kalazimisha maadui wako wakupenda kama walivyochukua. Nenda kalazimisha maadui yako kubadilisha fikira zao za kupigia sumu. Nenda kabadilisha maadui zako fikira zao za upendo wako. Upendo wa Mungu leo. Praise and worship. Hallelujah. Anza kuingia ndani ya roho. Toka katika mwili, toka katika mwili. Na uanze kutafakari upendo wa Mungu. Na uanze kutafakari upendo wa Mungu. Shida uelewe maana ya upendo. Upendo ulikuwa kuna duniani. Silaha zilikuwa, miujiza ilikuwa, ishara zilikuwa. Yesu akawaangalia, akawaambia kwamba nataka niwaachie kitu kimoja ambaye duniani hampo, mpendane ninyi kwa ninyi. Kwa sababu gani? Upendo ni silaha. Tafadhali kanisa, tutumie upendo kama ufunguo. Upendo kama silaha. Upendo unanyamazisha maadui zako. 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 Upendo anza kuongea kwa maisha yako. Upendo anza kunena mema kwa maisha yako. Upendo wa Bwana anza kuflow kwa siku ya leo. Upendo wa Bwana.
Upendo wako
Asante Bwana.
ni wa thamani.
Asante Bwana. Ingia ndani ya moyo wako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Sema tu neno moja. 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 Sema neno moja. Anza kuongea na Bwana. Anza kuongea na Bwana. Anza kuongea na Bwana.
Hata kama moyo wako ni mzito, mwambie Baba, upendo wako nianze kuongeza. Upendo wako, upendo wako, upendo wako, upendo wako nianze kunitoa mbali nimekuwa. Upendo wako nilitoa kati ya maadui. Upendo wa Bwana. Anza kuongea na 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 Bwana. Upendo wako kulazimisha. Upendo wako kulazimisha akili zako kubadilisha nia zao. Upendo wa Bwana kwa jina la Yesu. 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 Baba. Ni muda wa kuomba. Ukisimama hata ugonjwa, kwa muda unataka kupona.
Yes.
Kwa muda unataka kupona, simama kwa miguu. Hata kama uko mgonjwa, kwa muda unataka kupona. Na kama uko mgonjwa, fanya tu kwa hapa. Fanya tu ya kusonga mbele. Pita mstari ya kwanza ya mbele. Kama unasikia mwili unazofika kabisa, unagonjwa kabisa, sikia upendo wa Mungu unaleta uzima. Upendo wa Mungu unafufua. Upendo wa Mungu unafanya Yesu atoe machozi. Akafika mbele ya kaburi ya Lazaro. Upendo wa Mungu ukaita kwa sauti, Lazaro alitoka. Kama uko mgonjwa, pita hii mstari ya mbele. Pita hii mstari ya mbele, njoo. Njoo mahali hapa. Ah, Bwana kitembee. Pita mstari ya mbele. Tunaanza kuachilia nguvu ya upendo. Tunaanza kuachilia uwezo wa upendo. Tunaanza kuachilia mamlaka ya upendo. Tunaanza kuachilia uwezo wa upendo. Kwa jina la Yesu. Baba, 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 baba. Ay, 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 ay. Leo upendo wa Bwana Yesu. Asante Mungu. Praise and worship, mtembee na mimi.
Yes.
Mimi nisitembee na nyinyi. Lakini nyinyi mtembee na mimi. Haleluya.
Amen.
Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana.
Anatengeneza njia.
Ningetamani uwe na imani kwa muda huu.
Najua
Kuna jambo Bwana anataka kufanya kwa mkutano. Ningetamani uwe na imani kwa muda huu.
tengeneza
Ningetamani uwe na imani kwa muda huu. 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 Ningetamani uwe na imani kwa muda huu.
anatengeneza
Fungua moyo wako. Fungua moyo wako, upendo wa Bwana uanze kuzama kwa muda huu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
njia.
Bado moyo wako uko ngumu sana, iko mbali. Lakini fungua moyo wako, fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Baba, Roho wako anze kutembea kwa muda huu. Baba, fungua moyo wako. Roho Mtakatifu anze kutembea katika mkutano. Uwezo wa Bwana anze kutembea katika mkutano. Uwezo wa Bwana anze kutembea katika mkutano. Fungua moyo wako kwa muda huu. Fungua moyo wako kwa muda huu. Fungua moyo wako kwa muda huu. Mwambie Baba, tawala sasa moyo wako. Tawala moyo wako kwa muda huu. Fungua moyo wako kwa muda huu. Fungua moyo wako. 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 Fungua. Fungua moyo wako. Fungua. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako.
Moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bwana anaanza kutembea, Bwana anaanza kufanya kazi. Fungua moyo wako, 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 fungua moyo wako. Baba, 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 fungua moyo wako, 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 fungua moyo wako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Mwambie Baba, siku ya leo upendo wako fungua maisha yangu. Siku ya leo upendo wako fungua maisha yangu. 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 Mwambie Baba, siku ya leo, siku ya leo, upendo wako fungua maisha yangu. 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 Baba! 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 Mwambie Baba, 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 ongea na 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 Baba. Neno wako Baba, neno wako Baba, neno wako Baba, neno wako wewe, neno wako wewe, neno wako Yesu. Mwambie Baba, neno wako, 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 katembee, neno wako. Achilia upendo wako. Neno Bwana katembee, neno Bwana katembee, neno Bwana katembee, neno Bwana katembee. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ambia Baba upendo wako, ambia Baba upendo wako, ambia Baba upendo wako, ambia Baba upendo wako. Sikia. Sikia. Kipindi ambayo Roho Bwana yuko anatembea. Ni kipindi ambayo Roho Bwana yuko anatembea. Ni kipindi ambayo Roho Bwana yuko anatembea. Ni kipindi ambayo Roho Bwana yuko anatembea. Toka mkawaida kwa muda huu. Toka mkawaida kwa muda huu. Asante Bwana. Asante Bwana. Roho Bwana. Asante Bwana. Ni kipindi ambayo Roho yuko anatembea. Ni kipindi ambayo Roho yuko anatembea. Ambia Roho gusa maisha yako. Mwambie Roho Bwana gusa maisha yako. Ambia Roho Bwana gusa maisha yako. Ambia Roho Bwana gusa maisha yako. Ambia Roho Bwana gusa maisha yako. Mwambie Roho Bwana gusa maisha yako. Mwambie Roho Bwana gusa maisha yako. Mwambie Roho Bwana gusa maisha yako. Ambia Roho Bwana gusa maisha yako. Ambia Roho Bwana gusa maisha yako. Ambia Roho Bwana gusa maisha yako. Magonjwa yayuke. Magonjwa yayuke. Magonjwa yayuke. Kwa Roho wa Bwana. Vifungo viyayuke. Mapepo ikatoroke. Kwa Roho wa Bwana. Ambia Roho wa Bwana uniguse. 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 Baba. Baba, Baba, Baba. Asante.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Anza kuachilia Baba. Uwezo wako ukatembee. Achilia uwezo wako ukatembee. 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 Baba. Yesu. Uwezo wako ukatembee. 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 Pata uzima leo. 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 Uwezo wa Bwana. Pata uzima leo. Hey! Bwana wa damu. Bwana wa damu. Bwana wa damu. Kwa jina la Yesu. Baba. Uwezo wa jina la Yesu. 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 Baba! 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 Sema Baba, fungua maisha yangu, fungua maisha yangu, fungua maisha yangu. Sema asante. Sikia, sikia. Asante Mungu. Mahali ulipo, mahali ulipo, achilia moto wa Bwana kwa maisha yako. Yote ya majani, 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 yote ya majani. Achilia moto wa Bwana, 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 achilia moto wa Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achilia moto wa Bwana, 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 achilia moto wa Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Fungua sasa, fungua sasa, fungua Baba, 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 fungua Baba. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Leo, leo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, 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 Baba.
Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Roho wa Bwana, Roho wako Yesu Masihi. Baba, naachilia roho yako leo, anza kuyeyusha yote majani iliyosimama ndani ya maisha yako, yote majani Yahweh, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Roho wako Baba fanya kazi, Roho wako Baba, Roho wako Baba, Roho wako. Fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana. Jehova Jireh Adonai, fungua Jehova. Hey! Naachilia uwezo wa Bwana, naachilia mamlaka ya Bwana, yaanze kufanya kazi ndani ya nafsi hii, yaanze kufanya kazi kwa uwezo wa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uwezo, leo Baba, natangaza funguko kwa nafsi, natangaza funguko kwa nafsi, natangaza funguko kwa nafsi. Yesu Masihi, Baba kabisa, Yesu kabisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, Baba, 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 uwezo wa Bwana, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo na leo na leo na yote machafu, leo na yote machafu, leo na kwa jina la Yesu, leo na leo na kwa jina la Yesu. Uwezo wa jina la Yesu, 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 uwezo wa jina la Yesu. Fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake. Leo pata funguo, uwezo wa jina la Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana ifanye kazi, neema ya Bwana ifanye kazi kwa jina la Yesu. Kwanza leo nenda pokea ulinzi wako kwa uwezo wa jina la Yesu. Neema yako na uwezo wako. Simama na uwezo wa jina la Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, yote iliyoingia kwa siri, yote iliyojipenyeza, yote iliyosimama kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa jina la Yesu, moja, moja, mbili, tatu, gaba, toka, achilia, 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 achilia. Now, now. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, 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 Toa sasa. Roho kwa roho. Roho kwa roho. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Wow! Cher Saint-Esprit, cher Saint-Esprit, cher Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu, kwa jina la Yesu, makaburi yanafunguka, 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 makaburi Makaburi anza kufunguka. Makaburi anza kufunguka. Baba! Baba! Makaburi anza kufunguka. Kwa jina la Yesu. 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 Baba tembea. Roho tembea. Roho tembea. Roho tembea. Roho tembea. Kwa jina la Yesu. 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 Bwana wa jeshi, waweza wa jina la Yesu. Waweza wa jina la Yesu. Waweza wa jina la Yesu.